Na ishu ya rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Irene. Irene ana biashara yake anafanya Sinza, kwa hiyo Mwenge actually. Kwa hiyo alijisogeza akatafuta nyumba Sinza, nyumba za kupangisha hizi ambazo mna share. Sasa alikuwa amelipia kodi ya miezi 6, ila juzi kaja mwenye nyumba mpya ambaye amenunua ile nyumba yao, akawambia mimi sitaki story, ondokeni. Irene anasema mimi mbona nimelipa kodi ya miezi 6, naondokaje? Yaani naenda wapi? Hiyo hela mnanirudishia? Hapana, mimi sijui mkataba wowote. Mwenye nyumba mpya, mimi sijui kuhusiana na mkataba wowote. Huyo aliniuzia hajaniambia chochote kuhusiana na mikataba au kuwa mnatakiwa kuendelea kukaa hapa. Kwa hiyo ondokeni, mimi nataka kufanya ukarabati, nataka sijui nijenge sijui nini nini nini. Sasa namuuliza Irene, je, una mkataba na yule mwenye nyumba wa zamani, yule mwenye nyumba wako? Ananiambia tulielewana tu kwa mdomo. Sasa naambia utaenda kushtaki wapi? Uthibitisho uko wapi kwa kweli ulilipa hiyo hela ya miezi 6? Nani atakusaidia? Oh, tulijaribu sisi kama wapangaji tukaenda polisi pale kwenda kushtaki, lakini mwenye nyumba hapatikani kwenye simu, sijui ni Okay, sasa wewe kama mwanamjini FM unamsaidiaje Irene? Yaani tunamshauri vipi? Kwa sababu mkataba hakuna, mkataba ulikuwa ni wa mdomo. Anafanyaje? Anaenda wapi? Akifikiria gharama ambazo anatakiwa kuzianza upya, atafute dalali, azungushwe kutafuta nyumba, alipie tena upya nyumba. Alikuwa ameshaweka malengo yake vizuri. Na nikawa ni mfanya biashara mdogo tu jamani. So, yani mimi hata nimekosa cha kumwambia, sijui hata nimuadvise vipi. Labda wewe kama una chochote cha kumwambia utaniambia, alafu nitamfikishia. Ila ndio tunavyoishi hivyo. Ndio uswahilini kwetu hivyo. Mambo yanakuwa sivyo ndivyo.